Yes, bwana, kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma tumetua UDOM kwa ajili ya kitu kimoja tu, tunakuja kuzungumzia kuhusiana na swala ama show ya Nandy ambayo itafanyika tarehe 12 mwezi huu hapa pale Royal Village. Tutaenda kuzungumza na watu tofauti tofauti hapa UDOM, hasa wasanii ambao wanafanya poa sana, wanasoma, lakini pia vile vile watu wanafanya vitu vyao vingine, watu wana vipaji, au sio? Niko na mwana hapa bana, inakuaje?
Fresh vipi?
Uko poa?
Kama kawa.
Wanakuita nani?
Bwana, mimi naitwa Chilomoni Asad.
Chilomoni ndo jina la kwenye kitambulisho cha chuo UDOM, wanakujua hivyo au?
Hapana, hilo ni jina ambalo la sanaa. Jina la sanaa naitwa Chilomoni Asad, ila majina yangu ambayo nimesajiliwa kama chuoni naitwa Ramadhani Mohamed.
Okay. Okay. Tumeambiwa bwana wewe ndo star hapa chuo, yani UDOM wewe ndo star, yani una ngoma yako moja kali sana ambayo umefanya cover, ndio imekufanya wewe umejulikana. Tukasema ngoja tupate time tuzungumze na wewe. Tuambie kidogo kuhusiana na hiyo ngoma alafu twende tukazungumzie show ya Nandy.
Of course mimi ndo UDOM finest kwa sasa. Yes, ila pingiki. Na nyimbo ni kweli nimetoa nyimbo iko kama ndo UDOM anthem kwa sasa. Na nahisi haitakuja kutokea nyingine kama hiyo. Yaani hiyo ipo, itakuwepo na itaendelea kuwepo.
Okay. Ambayo ndo inaitwaje sasa hiyo?
Hiyo nyimbo inaitwa UDOM Alert.
Ambayo ni cover ya,
Ni cover ya nyimbo ya Harmonize Uno.
au sio?
Yes.
Okay. Nandy anakuja kufanya show tarehe 12. Ukiwa kama msanii umeshapata nafasi ama fursa labda ya kutaka kuperform, umeshahangaika na vitu kama hivyo, kwa sababu tunajua kwamba ukiwa msanii mdogo lazima ujipenyeze penyeze ili uweze kufika kule ambapo unataka kufika. Kitu gani ambacho umekifanya sasa ili mradi ufikie ndoto zako, labda hata upande stage moja na Nandy ama yuko vipi?
Yeah. Of course nimeshahangaika sana na bado naendelea kuhangaika niko na kwa sababu chuoni hapa nao kuna watu ambao wapo wanafanya hizi shughuli za kama Nandy anakuja sijui wanauza ticket, wanauza nini. Kwa hiyo nishaongea nao sana, nishaongea nao sana. Wapo akina watu wanaitwa kina Msami Nation, wapo watu wengi ambao wanafanya hizo mishe. Kwa hiyo nishahangaika nao sana, nishawafuata sana kuhusu na mimi nipate nafasi hata ya kuperform.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wameniambia wanafuatilia, kwa hiyo nasubiria najibu leo na hisi kesho nitagusia tena, sitochoka.
Okay. Ni ngoma gani ya Nandy labda ambayo una uwezo wa kuibadilisha hapa sasa hivi akasikia akasema kweli Chilomoni huyo hapa naweza nikampa nafasi akapanda kwenye stage na mimi pale Royal?
Ya kuibadilisha kivipi? Labda
Yani cover, yani hapa ukaimba labda kuhusiana na UDOM kama vile ambavyo umefanya kwenye Uno ya Harmonize ukaita UDOM. Ngoma gani ya Nandy ambayo unaweza sasa ukatia manjonjo ya UDOM pale?
nyimbo ya Nandy naweza kati ya nyimbo ya UDOM. Nandy labda tuchukue nyimbo gani?
Au hujajipanga?
Nandy. Wewe msanii anaweza kufanya chochote muda wote. Ila Nandy ni mchukue wapi Nandy? Ah, bwana Jackie.
Bado. Okay, anyways tutamtafuta. Kitu gani ambacho labda ungetamani kuona Nandy anakifanya kwenye stage, kwa sababu tumekuwa tukiona performances zao kwenye YouTube pale ama kwenye Instagram wakiweka, ni kitu gani ambacho ungetamani Nandy labda akifanye pale?
Kitu ambacho natamani Nandy afanye kwenye performance ya tarehe 12 ni creativity kwenye performance. Kwa sababu mimi naamini kuna kuimba na kuperform. Kama kuimba Nandy ashatuimbia nyimbo tunazo, tunaingia YouTube tunazitazama, tunazisikiliza.
Okay.
Ila kuna kitu kinaitwa performance. Mimi nataka aje kufanya performance, asije kutuimbia, kutuimbia ashatuimbia nyimbo tunazo. Aje kufanya performance, aje kufanya performance. Hiko ndio kitu ambacho nakiona ni creativity kwenye performance, unajua yani ndio kitu ambacho natamani ukiona kwa kila, na sio Nandy tu peke yake, yani kwa kila msanii, kwa sababu hata UDOM sasa hivi kuzungumzia nani ambaye ni best live act performance, tutambua Chilomoni Asad, kwa sababu nafanya vitu tofauti.
Kitu ambacho natamani kukiona. Sio unajisifia tu mzee ili watu wakuone hapa Rick Media?
Hapana, uliza mwanafunzi wote wa hiki chuo, uliza bana, ukiwa unaangalia show ya wasanii wa UDOM, performance gani ambayo unaweza ukaambia rudie na kurudia na kurudia mara kibao, utaambiwa Chilomoni Asad.
Au sio? Kwa hiyo tarehe 12 inakuwaje? Utakuwepo, utaenda na nani au itakuwa vipi?
Hayo tarehe 12 official, lazima niwepo, hiyo lazima niwepo.
Lazima uwe. Au sio? Na baby pale pembeni.
Na baby sijui kwa upande wake,
Kwa utamwacha.
mimi nitaenda kama atakuwa fresh tutaenda.
Au sio? Okay. Sisi tunataka tusikie sasa hiyo Uno cover hiyo ya UDOM, watu wasikie wajue kweli UDOM kuna vipaji au ndo vile longolongo nyingi.
Okay, UDOM. Kwanza UDOM ukifika lazima utasifia majengo yenye sifa yalivyopangiliwa, mazingira hakika tulia navutia, huduma kadhalika, elimu bora pia, na chonde chonde wefikaga. Wefika kwingine wala usiende utajutaga. Utajuta. Chuo kiko Dodoma na wala sio Bongo. Ukija utakiona kizuri sio uongo. UDOM oh, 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 ndo kimejengwa na Mkapa baba baba tangu mwaka 2007 baba, kina cheti dipu stashahada yani a.
A E O U do.
Oi, Harmonize anaijua hii kitu?
Ah, sidhani kama naijua.
Basi kupitia Rick Media tuna imani kwamba ataweza kuona na ataona kipaji cha Chilomoni, alafu yeye ataona ni kitu gani ambacho atakifanya kwa ajili ya kumsupport mwana ambaye anasoma yuko UDOM, lakini pia vile vile ana kipaji, anafanya hiki ambacho amekifanya bana. Tukutane tarehe 12, au sio?
Shout out, shout out.
Yes, bado tuko UDOM na bado niko na washikaji ambao tutaendelea kupiga story kuhusiana na show ya tarehe 12 ya Nandy ambayo atafanya pale Royal Village. Bana, Dodoma wasanii wanakuja sana, lakini pia vile vile kuna wasanii kibao ambao wanatokea hapa Dodoma kama vile Moni Central Zone, lakini pia na wasanii wengine. Niko na washikaji hapa bana, inakuaje?
Fresh aisee.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ziggy.
Ehe, na hapo wewe unaitwa?
Kama kaa bwana. Violin.
Okay, UDOM sisi tunaambiwa kwamba bwana kuna mastaa na mastaa yenyewe ambao sisi tumechaguliwa waje hapa, ikiwa ni nyinyi ndo wa mojawapo. Tuko na Ziggy lakini pia na Val. Wewe unajihusisha na nini sana sana hapa chuoni ukiachana na masuala ya kusoma?
Kuna brandi nyingi najihusisha na movie, najihusisha na graphic designer, event manager na mambo mengine kadha wa kadha.
Okay.
Yeah.
Wasanii wakiwa wanakuja kama hivi, labda mfano Nandy kama hivyo unatengeneza graphics, umesha labda jaribu kuwacheki bwana kwamba mimi nimetengeneza hiki kitu kwa ajili yako, au ndo vile mpaka akutafute yeye mwenyewe?
Ya huwa nawacheki na watagi najipendekeza kwa namna hiyo.
Okay. Kwa hiyo kwa Nandy bado hujajipendekeza.
Previous event nimejipendekeza sema kwa sababu hii mambo ilikuwa mengi, ya sikuwa nimeshiriki katika hiyo.
Okay. Okay. Lakini wasanii ambao wanakutafuta wapo na kidogo wanatoa yani hela, sio ile kwamba huyu mwanafunzi bwana wewe si unataka kutoka mimi unanifanyia bure.
Wapo wanaotoa ila unajua brand tena kiposte kitagi watu kama wote.
Okay. Basi na wewe ndio umekuwa.
Yeah, na mimi nimekuwa pia.
Okay. Okay. Tuko na Violin pia ambaye ni mwanafunzi kutoka UDOM lakini pia ni msanii. Unaimba. Nandy anakuja. Ni kitu gani ambacho umekifanya mpaka sasa hivi labda na wewe uweze kuonekana, kipaji chako kiweze kuonekana?
Cha kwanza nimejaribu kufuatilia kwa karibu show, vile vile nimeongea na watu walioandaa event kama kutokea nafasi naweza kufanya kitu ya.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi labda watu waweze kufahamu, watu ambao wanatazama Rick Media hapo unasoma, lakini pia kuna kazi zako ambazo zipo?
Yeah, na ngoma kama tatu ambazo nimetoa official na last week hapa nimetoa EP yenye ngoma kama 7. Kwa this time around kwenye hii wiki natumia sana muda mwingi kufanya media tour na vitu kama hivyo ya.
Kwa nini EP? Mbona siku hizi wasanii wengi wanatoa sana EP? EP yani kwa nini yani? Au kwa sababu Ibra katoa, Zuchu katoa, sijui Harmonize katoa.
So kama hivyo EP kwa mimi kwa upande wangu mimi nimeamua kutoa EP kwa sababu natumia muda mwingi sana kufanya music, lakini wakati huu nimeamua pia kuconcentrate na shule kidogo. Kwa hiyo nikitoa nyimbo nyingi kwa wakati mmoja kidogo na mimi napumzika. Kwa hiyo nakuwa natoa video tu video video, ndio maana nikafanya EP. Yeah.
Okay. Una mchango gani sasa kwenye chuo chako, labda kama wewe kama msanii, chuo umeweka mchango gani kupitia kwenye sanaa ambayo unaifanya?
Cha kwanza nahitaji sana kuwasupport wasanii wenzangu. Kama kwenye event yangu wasanii kibao wamefanya show pale, wameonekana vile vile hata kuwapeleka studio. Vitu kama hivyo, vitu vingine vya pesa kama vikitokea unasaidia. Yeah.
Okay. Da, kumbe jamaa ana hela mwanangu, mpaka anapeleka watu studio na vitu kama hivyo. Okay, tulikuwa na Ziggy lakini pia tulikuwa na Chilomoni, tuko na Violin na watu kibao ambao tumeweza kupiga nao story kuhusiana na tarehe 12 mwezi huu hapa pale Royal Village ambapo Nandy atakuwepo akiachia bonge moja la show. Unakosaje? Kwa mfano kama upo Dodoma, fanya kama unafuata tiketi yako, lakini pia tucheke kupitia Instagram Rick Media TZ ili uweze kujua ni jinsi gani ambavyo itakuwa hiyo siku. Mimi naitwa Jackie Charles, bado tuko Dodoma, tuko UDOM, endelea kukaa nasi. Hii sasa ni lunch, dinner au inaitwaje hapa hapa UDOM kwenu?
Hii dina hii, si unaona saa 12.
Au sio? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwam.
Okay, tarehe 12 mwezi huu hapa Nandy anakuja kwa ajili ya kufanya show Royal Village pale. Unamfuatilia Nandy?
Sana, namfuatilia sana na ninampenda pia.
Okay, ni ngoma gani ambayo ungependa kuona pale Nandy sasa ndo ana perform, yani akiperform pale, yani wewe huku nyuma huku, yani ni oya oya?
Kivuruge.
Ndio ngoma ambayo unaipenda sana.
Sana sana sana.
Kitu gani ambacho kikifanya uipende? Maana kivuruge inavuruga sana, sijui vitu gani kule mbele.
Ina ujumbe mzuri. Yes.
Ndio kilichokufanya uipende. Okay. Kitu cha kuwashauri wanafunzi ambao wako vyuoni, kwa sababu I mean Dodoma kuna vyuo vingi sana. Jumapili itakuwa ni siku ambayo sio ya shule, lakini Nandy atakuwepo hapa. Kitu gani ambacho ungependa kuwashauri wanafunzi?
Mi nawashauri wahudhurie show ya Nandy kwa sababu ni muda mrefu wasanii hawajapata nafasi ya kuperform kwenye majukwaa kutokana na show ya kutokana na janga la corona. Kwa hiyo nawashauri wafike pale to enjoy. Yeah, basi.
Utakuwepo?
Nitakuwepo. Kwanza sijawahi kumuona Nandy, lazima nifike.
Peke yako? Hujawahi kumuona? Unatamani kumuona?
Sana.
Mwambie basi chochote Nandy anakutazama hapa kupitia Rick Media.
Nampenda sana, namfuatilia sana na ni inspire sana.
Au sio? Kwa hiyo tukutane Jumapili.
Kabisa.
Umetisha.
Asante.
Unaweza kuniambia ni kitu gani unakipenda kutoka kwa Nandy ama ni ngoma gani ipi unaikubali zaidi kutoka kwa The African Princess?
Nandy ni msanii mzuri na of course mimi napenda ngoma zake zote, lakini kali zaidi ambayo mimi inanivutia na always huwa napenda kuisikiliza ni Acha Lizame ambayo amefanya na Harmonize, na miongoni mwa vitu ambavyo vinanifanya Jumapili lazima nifike pale ni kwenda kuona live performance ya hiyo ngoma ya Acha Lizame.
Ukipewa nafasi ya kuongea naye ungependa mshauri kitu gani?
African Princess ni msanii mzuri. Of course kama anakuja Dodoma kufanya show Royal Village, mimi nachomshauri tu kwamba aje afanye show kweli, kwa sababu watu wanahitaji kupata burudani. Unajua, unaweza kuwa msanii mzuri lakini kwenye performance ikawa bado hauko vizuri, kwa sababu wengi watachukulia labda ile performance ambayo alifanya juzi kati, ile ambayo ilikuwa ni haikuwa live performance of course, ilikuwa unakaa nyumbani then unafanya performance kama ile MTV Base of course, ndio alifanya performance ambayo wengi haijawavutia.
Yeah.
Sasa hii atumie kama sehemu yake ya kuclear makosa kwamba aje afanye show ambayo watu wengi watakuwa wanarudisha imani kwake.
Okay, neno moja labda kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma na wanafunzi wengine wa vyuo vingine vilivyopo hapa mjini Dodoma, ungependa kuwashauri nini kuhusiana na hiyo tarehe 12?
Tuanze tukaenjoy kwa sababu sio muda wote unasoma. Kuna kipindi unasoma then kuna kipindi unatakiwa relax, akili refresh, unajua moduli zimekaza sana, semester ni fupi, mambo ni mengi kwa muda mchache. Kwa hiyo unapopata nafasi ndogo kama hiyo, then kuna burudani kubwa kama hiyo, basi tunakwenda tunaenjoy, unajua. Na naamini kwa wana UDOM jinsi wanavyopenda burudani, lazima tutafika wengi.